Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara ya nne AQ with Youth iko hapa kwa sababu ya kuwahamasisha vijana wetu katika suala zima la biashara na masala mengine ambayo yamefungamana na dini. Napenda tumpongeze kwanza Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa kuwapa nguvu vijana wetu katika masala ya kiuchumi na masala pia tutasema ya kidini, kwa sababu mashekhe wakifika hapa hawatangulizii tu hawa vijana uchumi, bali pia huwa wanawapa na mawaidha. Pia tupenda tumpongeze ndugu yetu ambaye yuko katika eneo la Malindi, ambaye amekataa kutaja jina lake, ambaye pia naye ameweza kuleta mchango wake ili kuwanyanyua vijana wetu, na hii amefanya kwa sababu alipoona kuwa mradi wetu kama huu unakwenda polepole, kwa wiki tunamsaidia mtoto mmoja, akaona kuwa inakwenda polepole, na kwa vile kuwa kuna vijana wengi ambao wataka kusaidiwa na wako katika mitaa mingine katika eneo hili hili la Old Town, ndipo maana akatutangulizia zawadi kama hii, ambayo zawadi kama hii inshallah tutaifikisha baada ya kumaliza programu hii. Tutakwenda katika mtaa mwingine tuonane na mtoto mwingine na tuwe wenye kumkadhibisha zawadi kama hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa kweli ndugu zangu, huu ni mwendelezo wa hii project ya AQ with Youth, na kwa kweli maneno yangu nataka nianze niseme as'ad lahdha, kile kipindi ambacho mtu huwa na furaha zaidi ni kile kipindi ambacho utakuwa wewe wamsaidia mtu yule mwenye kusaidia kikweli, yani anayefanya hili jambo kwa ajili ya Allah huwa ana furaha zaidi ndani ya moyo wake na saada kuliko yule anayesaidiwa. Na hili yatakiwa sote tulifahamu kwa pamoja. Sisi hapa tuliopo ni yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunayoyatoa kwenye mamimbar, kwenye misikiti, kwenye maredio, kwenye maidhaa. Sasa yale maneno ya Mtume twayaleta sasa practically vitendo. Kwa mfano Mtume anaposema kana Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi, Mungu yuko tayari kwenye kumsaidia mja wake, anapomwona yule mja yuko tayari kumsaidia ndugu yake. Yatabaki yale maneno hayajapata uzito kama yatabaki kwenye vitabu na tuyazungumze kwenye mimbar. Sasa sisi yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwalimu wetu wa kutufundisha maisha yetu ya dunia na ya akhera, twayaleta kivitendo. Tumekuja huku mtaani kwenye kipindi kizuri nitasema, kwa sababu kidogo mimi nahisi pwani kwa ujumla na Mombasa kwa ujumla watu wameanza kuamka, na huu utakuwa ndio bidhaa, yani mwanzo bora, kwa sababu kuamka kwetu sisi tegemeo ni vijana. Ikiwa vijana wetu watakuwa wapoteza muda kwenye maskani na kwenye marungi na kwenye bangi, basi hata juhudi zitakapofanywa mwisho zitakosa wale wategemewa. Lakini ikiwa vijana wenyewe wameamka kwamba hakubali mwenye kukaa maskani, afadhali asimame hapa asubuhi mpaka jioni auze juice apate riziki yake ya halali, huyu tayari akili yake itafanya kazi kufikiria mustakbal wa familia yake. Huyu yuko tayari sasa hivi kwa lolote yeye kutetea jamii yake, ardhi yake, dini yake, maisha yake, kwa sababu akili yake iko tamam. Na hii itakuwa ni fadhila au ni juhudi iliyofanywa na ndugu zetu, Mungu awajaze kheri. Sisi tulio hapa leo twafikisha, lakini kuna wale ambao wao hii mashruu ni yao, kama Sheikh Abdul Qadir na wengineo, kama huyo ndugu yetu kutoka Malindi ambaye hatakutaja jina lake. Tunasema wao watakuwa na wao wameshiriki katika kujenga jili, yani kujenga hii generation na huu mujtamaa wetu. Kwa hivyo wao Mungu awajaze kheri, wasimamizi kina brother Muhammad Abu Shuraim pamoja na vijana ambao waliweza kujitokeza. Mashruu hii iendelee ili huu mfumo au nasema hili kondo huu wa kuamka watu wa Mombasa, basi na sisi pia tuingie ndani, tuwe katika jumla ya kuamka kwetu bana, ni kuamsha vijana. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa jazakumullahu khair.
Sasa tumpe huyu bwana, tumkabidhi amana yake.
Inshallah.
Hii ni 26 au 25.
25.
25. Haya ndugu yangu, Allah ibarik fik.
Shukran inshallah.
Inshallah tunataka tuone hapa kesho tu meza ya chai na fruit.
Shukran ustadh. Inshallah. Inshallah biidhnillah.
Biidhnillah taala. Na sisi tutakuja kukupitia hapa, wala hatuji kutaka bure bwana, tutanunua.
Inshallah ustadh, mwakaribishwa sana inshallah. Inshallah ustadh, mwakaribishwa sana.
Allah ibarik fik, shukran khair. Na kalima kidogo
Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Ali Nasser maarufu Ali Mash, ni mzazi wa watoto wanne. Wallahi jambo kama hili kuwa sisi tumekuja kusaidiwa ni jambo moja zuri sana, litatuwezesha sisi kuboresha biashara zetu. Mimi niko na changamoto nyingi ambazo ikifika siku za mvua kidogo biashara yangu iko chini, lakini matakio ya nyumbani ya watoto wangu yote lazima niyatimize kama vile inavyotakikana. Kwa kuweza kupata msaada, insha Allah nitaweza kufanya jambo jengine ambalo hata kukiwa na mvua bado mimi nitaweza kuuza, na hapo hapo nitaweza pia kupata na vijana niwachukue waje tusaidiane, maanake itakuwa sina biashara moja, nimeiexpand biashara yangu ambapo yeye atakuwa na mapato, ataweza kuwa na bidii, juhudi ya kujua namna ya kuitafuta ile ndururu kuanzia ujanani, akisongea mbele kwenda kuwa mzazi, ajua yale majukumu yake anaopaswa kuyafanya. Wallahi ningependa kutoa shukrani sana kwa Ustadh Sheikh Yusuf na Ustadh Sheikh Muhammad na Abdul Qadir Al-Jahdmi waliohusika wengine, ndugu zetu, mujitoe kwa wingi wallahi, mkituinua sisi wadogo na tutaweza kuwainua na wengine insha Allah.
hiyo wahusika qadar Allah Allah
Baada ya muda pengine mwaka, miezi 6, kila kijana atakuwa hana time ya kuwa afikiria maskani, ajua mimi nikitoka kwenda kutafuta nitapata kile changu cha siku.
Allah
Yale maovu yote tutawachana nayo, na insha Allah Mwenyezi Mungu atutie nguvu sote insha Allah, awezeshe jamii yetu iweze kuamka, ndio tupate mwamko wa kisawasawa.
amin amin ya Rabb, amin ya Rabb, amin amin
Huu ndo time insha Allah.
amin
Maradhi yamekuja, lakini yameleta na neema zake na baraka, na inshallah iwe ndo mwamko ile ya halali utakao kuipata, Mwenyezi Mungu ataibariki inshallah.
amin. Allah.